Kufuatia sintofahamu iliyokuwa inaendelea maeneo ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam kati ya wananchi na jeshi la polisi na kupelekea baadhi ya raia kujeruhiwa na polisi kwa kile kinachodaiwa kuwa polisi walikuwa wanalipiza kisasi kufuatia kuuawa kwa askari mmoja wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU. Mkuu wa wilaya Ilala Bi Sophia Mjema ametembelea eneo hilo na kusikitishwa na kitendo cha jeshi la polisi kuchukua sheria mkononi na kujeruhi watu, ambapo ameagiza wote waliohusika kufanya matukio hayo kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kama kulikuwa kuna matatizo kati ya askari na raia, kulikuwa kuna eneo la kupelekwa matatizo hayo. Kama kuna askari aliyekuwa amepatikana ameshafariki, utaratibu ulikuwa uchunguzi ufanyike ili waweze kujiridhisha. Subiri basi, subiri. Baada ya hapo, wale ambao wangetambulika ndio wangechukuliwa, lakini kwa hili halikubaliki. Kwa maana hiyo nasema hivi, askari wote walioshughulika kufanya jambo hili, RPC upo, wachukuliwe, wakachukuliwa hatua za kinidhamu, na huku barabarani sitaki kuona FFU yoyote na silaha. Nataka hatua ichukuliwe, si ndio maana nimekuja. Hatua hiyo naichukua. Wote wale waliofanya hayo tunaenda kuwachukulia hatua za kisheria. Tumeelewana? Sawa.
Mjema amewataka wananchi wote walioharibiwa mali zao wajiorodheshe na serikali ya wilaya Ilala italifanyia kazi, huku akisisitiza hakukuwa na sababu ya kuchukua sheria mkononi wakati kulikuwa na mbadala wa kulichunguza suala hilo na kulipatia utatuzi. DC Mjema amewaomba wananchi wote waendelee na shughuli zao, kwani hilo sio jambo kubwa la kupelekea watu wauane na wavuruge amani ya nchi. Sintofahamu hiyo imedumu kwa muda wa siku tatu kufuatia kifo cha askari wa kutuliza ghasia ambapo inadaiwa aliuawa na wananchi. Jambo hilo lilipelekea vurugu hizo baina ya jeshi la polisi na wananchi.
Mtaandikishiwa PF zenu, wote mtapata matibabu. Hawa askari waliofanya haya wanajulikana, wala msipate tatizo, wanajulikana.
Lakini katika hatua hiyo hiyo, mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema alitoa nafasi ya kusikiliza wananchi wake, na hiki ndicho kilichojiri.
Sisi hapa vijana mama tulikuwa na uwezo wa kujiunda, tukachukua mapanga tukapambana nao, lakini tumetii sheria. Tuliwaambia fanyeni utaratibu unaotakiwa, mwatafute watumiwa wenu muondoke nao kuliko kutujeruhi kiasi hiki. Walituambia mtuambie lolote. Wanakamata watu wanaweka kwenye gari, wanakuuza una shilingi ngapi, anatoa na kabisa, anaachiwa. Mimi walinikutana pale nikawaambiaje, hamnifanyi chochote, nenda zangu nyumbani. Kitu cha kufanya wajua na
Kimya ili msikilize kinachoendelea, sipige makelele. Mama, jana saa 2 ya usiku, mimi ni mjane. Jana ndo wamefika mazizini, mnaongea habari ya pale mamangu, ufike tu pale ukasu. Nikiwa kwenye biashara yangu mimi, wameingia watu ambao siwajui, sielewi kitu wanachotafuta. Tumeingiliwa kupigwa, tumepewa kipigo cha nguvu.
Walikuwa wamevaa nguo za uniform, hawakuwa wamevaa nguo.
Wamevaa uniform. Mama, tumepigwa vibaya mno.
Mpeni basi nafasi basi aongee.
Tumepigwa vibaya mno, nimetandikwa hiki kichwa mamangu, naumwa kichwa hapa. Naumwa kichwa mama. Ndani kote kumefokolewa, mimi sina chochote. Biashara yenyewe nafanya kwa kupitia mkopo mamangu.
Sikilize vizuri, alafu mniambie maisha nitakayoishi ni ya namna gani. Ndugu zangu, saidieni mama.
Sasa wewe askari ndo analinda raia namna hiyo. Sasa namna hiyo wameshatuletea uhasama kwa sababu waliofanya vile wanakaa huku Wagogo wanashari. Mimi nakwambia mtakuja kuiona hii hali. Mimi hapa sio mlete muondoe suluhu gani? Kama JJ asirudi, kwa sababu JJ wamemuona na wamesha mnoti.
Nyuma yangu ni wananchi ambao ni wahanga wa tukio hili, ambapo inadaiwa kwamba hivi karibuni wamemuua askari, lakini mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sophia Mjema leo yuko hapa kwa ajili ya kutoa suluhu, ambapo amewataka askari wote kutawanyika na kuwaacha wananchi wakiwa huru na kuto wanyanyasa, na wananchi ambao wameumizwa basi watapatiwa PF3 kwa ajili ya matibabu. Jina langu ni Abubakar Habib, Mo7 TV. Usisahau kusubscribe Mo7 TV.